Ni kweli.
Hapa yenyewe nilikuwa naelekea hapo mbele hapo. Kuna mtu anaenda kuonana naye.
Kumbe anaenda kukutana na mtu. Naona ile machenicheni.
Vipi? Hatujamaliza story. Anajua mimi nataka nimwambie nini hapa? Unahisi kishaanza upagaa. Ukishaanza upagaa. Ah, ndo alosema hivi. Kwamba angalia marafiki zako ndo kama huyu. Nahisi kishaanza kudata.
Ulikuwa wapi wewe?
Kwani si nilikuwaga asubuhi kwamba naondoka kwenda kuhubiri Injili?
Gilgal, vile usinifanye mimi vile mtoto mdogo. Umeondoka hapa vile kwanza hujaniaga. Cha pili wewe ni mgeni huku. Cha tatu kanisani vile sijakuona. Nimeenda kanisani mpaka vile nimerudi. Ulitaka mimi nifanyeje? Ni nini mbaya? Ulikuwa wapi kwanza?
Jamani, Rozi, yani kikubwa hapa mimi ni Injili. Injili ndio imeleta kwenye kijiji. Na ninapoongea hivi asubuhi tu nimetoka kumhubiria mzee mmoja. Mzee yule nimemhubiria vizuri kabisa. Na nikaona neno linamuingia. Lakini alichonijibu aisee, kwa kweli watu wa kijiji jamani. Mpaka hata sielewi. Eti ananiambia mimi niache shobo. Mimi niache shobo? Kweli? Namhubiria yeye na mimi niache shobo. Sasa sijamuelewa kweli.
Nisikilize. Vile hujaweza fanya mbaya kwenda kuhubiri huko mitaani. Lakini vizuri na busara ungeweza kuniaga kwamba mimi Rose natoka naenda hivi. Alafu cha ajabu ulivyomuongo unaanza kuniambia uliniaga saa ngapi? Umenifanya mimi nakuwa na stress mpaka huku mitaani, yani naongea peke yangu. Ni nini mbaya?
Lakini kikubwa zaidi mimi simtangaze Injili. Yaani shida unashindwa kujua kwamba sisi tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Mimi Roho Mtakatifu ameongea na mimi nenda kuhubiri Injili asubuhi. Yaani sio kwamba lazima paka nikwambie. Je, kama ungelikataa Roho Mtakatifu ningemkosea? Kwa hiyo nimeamka tu Roho Mtakatifu kaniongoza niende kuhubiri Injili. Ndio maana nikaamka nikaenda kuhubiri na watu. Na unamkumbuka yule anaitwa Nonje ya Nonje. Rafiki yako siku zile. Yule dada ninapokuambia hivi muda utamwona kanisani. Kwanza nashangaa hata kwa nini afurahi kwa ajili ya hili jambo. Yaani muda wote utamwona kanisani, nimemhubiria, nimempa vipande vya maandiko A to Z, nimempa vitu vizuri. Nimempa material ambayo imenyoka. Unavyoongea hivi muda utamwona kanisani.
Sasa nisikilize. Naomba vile ukuwe makini na hiki kijiji. Hiki kijiji si salama na uliniweka kwenye wasiwasi kwamba hiki kijiji nakijua vizuri. Wewe umekuja vile juzi na siku sijui ya tatu. Sasa take care.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naenda huko kutembea tembea.
Ah, rafiki yangu nimetoka zangu nyumbani, nikasema ngoja niende shamba leo. Bana nashukuru Mungu nimekuona. Maana yale mpaka mzuka, yani umekuja mzuka kwenda shamba. Naamini leo huko nitapiga kipande kirefu sana. Yaani mpaka nimefurahi.
Usijali.
Kwa hiyo
Kwanza nikukumbatie. Nimekukumbatia, mbona unashangaa?
Hamna. Hamna. Basi mimi ngoja niende shamba.
Ah, kwa heri.
Afadhali shoga yangu nilivyokuona.
Kwanza Bwana Yesu asifiwe kwanza.
Unauona? Amina kubwa shoga yangu. Unauona mguu ulivyopauka hivi?
Mguu vile umefanyaje tena?
Ah, mguu ulikuwa unakuja nyumbani kwako.
Nyumbani kwangu ni kwema?
Usijali shoga yangu, kwema kabisa. Yaani wewe kuwa na amani.
Haya.
Ila shoga yangu, yule baba mchungaji yule uliomtambulisha siku ile pale.
Ehe.
Ah,
Ah, basi na imani Jumapili vile nitakuona kanisani. Maneno yamekuingia.
Achana nayo mambo ya kanisani kwanza bwana. Mimi nina habari nzuri za moto. Habari zinachemka hivi. Ah, shoga yangu, yule baba anakupenda. Yaani tena yule baba anakupenda haswa. Yaani ukiangalia hapa kijijini, wewe ni mhubiri mzuri. Tena mama muda wote na Biblia. Na yule baba ndo kama hivyo unavyoona. Shoga yangu mkubalie.
Yaani vile sijakuelewa. Mimi kwenye hiki kijiji nilikuja na lengo hili, sikuja na malengo mawili. Kingine, huyo Gilgad aliniambia kwamba jana alikutana na wewe akakuhubiria, ukamwambia Jumapili tutakuwa wote kanisani.
Kumekucha.
Sasa hayo mambo mengine. Alafu kingine, mimi kwangu mimi yani hamniwezi. Ila Gilgad kwa kuwa vile amenidanganya, nitadili na yeye, nitadili mmoja na mmoja. Na wewe Jumapili na imani utakuja kanisani, namfuata huyo Gilgad. Nitaanza na mmoja mmoja.
Shoga yangu, Rozi.
Kwa hiyo vile alikuwa ananidanganya mimi.
We Rozi. Huyu naye huyu anajifanya mama Biblia muda wote na Biblia. Yaani mimi nampa dili la maana hapa, anakataa. Nia yake. Anataka nife maskini au sio? Yaani hapa jana tu nimekalishwa chini tu kupewa habari nimepeka 5,000. Aya, nikimshawishi akikubali kabisa mimi nitakuwa milionea hapa kijijini kote. Mchungaji usimtanie, ila sema yule mchungaji naye anataka kula kondoo wake. Huku.
Yaani bwana, wana kijiji cha humu kwenye kijiji chetu sio wakulima kabisa. Sasa cheki majani alivyotiana, mtu kalisusa kabisa shamba lake alijui kabisa,
Mkulima wa safari hii. He, shehe naye katoka wapi?
si wakoje.
Asalamu alaykum shehe.
Walaikum salam. Kaifa.
Alhamdulillah shehe wangu.
Ah, ndo ni vitu vyangu hivyo. Vipi ndugu yangu, mbona umeadimika sana kwenye kijiji chetu? Ulienda wapi ndugu yangu? Manake hata kutoa taarifa ndugu yangu.
Si unajua shehe wangu sio wagogo. Ukifika muda kama huu ndo muda huu inabidi mimi nirudi kule nikauzauze ving'ombe kidogo hata vile vitatu nipate hela nije nilime bwana.
Kwa ndugu yangu, sitaki kuniambia kwamba hapo wenyewe umejaa, yani umejazia. Halo.
Mambo sio mabaya sana.
Ni kweli kabisa.
Ila shehe wangu bwana, kuna kitu kidogo kimenistaajabisha.
Nini hicho ndugu yangu?
Wakati napita pita nikapita kwenye shamba ile la Kobelo wanaita mtoto kautaka. Nimepita bwana, nimekuta shamba liko vizuri kabisa. Yaani yule kijana naona kweli kaja akajipanga. Taarifa za kwanza kuzipokea kwenye kijiji, nilikuwa najua nisikie yule mkulima kafa. Kama hajafa angalau katoka kwenye kijiji kile kiuno center bolt imeenda kulia na kushoto. Sasa nakuta mambo yameka, yule kijana yuko vizuri shehe.
Ah, yule mtoto bwana anajua. Yaani yule alipotoka kaaga. Umeona alipotoka kaaga. Yule bwana naweza nikasema ana mkono wa kulima. Yaani kusema kweli yule mtoto tumpe maua yake, wanasemaga. Tumpe maua yake. Na naweza nikasema mkulima kawaweza kwenye shamba, maana shamba gumu lile. Sababu lile historia ya shamba siku mbili lazima ucheze unapochezaga. Ukichelewa sana siku tatu. Sasa yule mtoto ana zaidi ya mwezi wa 4 usi wa 5. Naweza nikasema kwamba tumpe maua yake.
Hasa mtu kama yule tukiwa kwetu kule, sisi tunamuita ile babadu.
Badadu.
Babadu yani limeshindikana. Sasa ndugu yangu, acha kwanza nizunguke kijijini, angalau hata nikutane naye. Yaani yule nampa kongole kubwa sana. Acha nikampe kongole zake shehe wangu.
Haina shida ndugu yangu.
Haya shehe wangu bwana, siku moja moja nitakuja msikitini kwenu pale.
Haina shida, tunakaribisha vijana kama nyie.
Sawa.
Ah, naona kabisa hata kusema ulete zawadi ndugu yangu.
Hamna, usijali nitakupatia.
Ila huyu mkulima anatuchukuliaje sisi? Inafika stage mpaka hawa wote tunaona yani wanakuja wanaongea ongea, hajui tu kwamba wanaongea ongea yani. Na jinsi inavyonichoma moyoni mwangu. Angejua asingekuwa anaongea upuuzi wake kama huu. Hii inakujaje? Na mkuu kwa nini anafanya ushenzi kama huu? Anashindwa kulifanya hili jambo kwa haraka. Ah, ila hii inaniuma sana, na angejua asingekuwa anaongea upuuzi wake kama huu. Ila naye yote na yote, mbona mbea huyu? Yaani kafika leo hata nahisi hata nyumbani kwake hajafika. Kutaka kujua ya watu tu.
Huyu naweza nikasema nacheza naye. Wewe huwezi ukafika leo ukataka kujua ya watu. Sasa wewe nacheza na wewe na sijaipenda hiyo.
Inakuwaje mkulima unamkumbatia? Ila wewe mkulima wewe. Wewe mkulima wewe. Haya. Haya kama usikii.
Hizi taarifa lazima nimpelekee mkuu wangu. Hivi mtoto anachukulia kwamba sisi wakuja ama hizi dharau? Ah, mkuu. Wanasemaga wazungu umeketi, umekaa chini. Ah, kiuno changu mie. Aje, uzee huu. Mkuu.
Niambie Kinguya.
Ah, vipi mkuu wangu?
Nashukuru.
Bwana mkuu, leo nina masikitiko makubwa ama taarifa ambazo kidogo zinaniumiza kiubongo wangu, naweza nikasema. Kwenye kutoka zangu nyumbani naelekea msikitini, nikakutana na kijana mmoja hivi hivi karibuni hapa katikati alikuwa hayupo. Alo, zile taarifa alizokuwa ananipa ukweli, roho iliniuma sana mkuu wangu, na nikasema kwa nini yani mpaka inakuwa hivi, tumefeli wapi mimi na familia yangu? Nasema sio swala, hii taarifa itakuwa sio vizuri. Nikaacha hata kwenda msikitini. Jana alisifia sijui makongole, si kongole, si Kongo, si nini, kwamba yamenawiri. Nikamwangalia, nikamchora, nikamzumu. Ajui tu kwamba moyoni ilipokuwa inaniuma, ila angekuwa anajua na ningekuwa na roho nyepesi, mimi mkuu ungesikia kwamba mimi nipo jela, ningemwangamiza pale pale, kwa sababu alikuwa anaongea maneno anachukulia tu simple simple, kinajichekesha chekesha tu Akati ajui mimi moyoni mwangu kwamba naumia kiasi gani.
Uzembe mmetaka wenyewe. Yaani huu uzembe mmetaka wenyewe. Nilikupa kazi udili na mkulima. Haya leo hii kiko wapi? Mpaka leo hii kiko wapi? Mkulima ametoka shambani anakuja kutupanda mpaka nyumbani. Umemwacha shambani ametoka. Hivyo mkulima kweli wa kumkumbatia wa?
Ah.
Mkulima wa kumkumbatia wa?
Hii kweli malololo mkuu wangu. Yaani inafika stage mpaka lishangazi letu au linyashi letu analikombatia sisi tumbo kwenye hichi kijiji. Na sisi ndo magwiji, sisi ndo wandewa, sisi ndo wakubwa wa hichi kijiji.
Sio kukupanda kichwani. Wewe mwenyewe umeshindwa kujiongeza. Nimekupa kazi ya shambani, unakuja hapo unajichekelekesha, unajichekelekesha nini? Nini cha kujichekelekesha hapo? Umeshindwa kufanya kazi, unakuja hapo unaongea ongea, unaongea mambo gani, mambo gani? Mkulima ameacha shamba kule, amekuja mpaka nyumbani kwangu mimi. Anagonga mlango wangu mimi wa dhahabu. Mlango wa upendo wangu, Kinguya.
Yaani tunapandwa kichwani hivi hivi tunajiona malololo. Halo.
Kinguya.
Kweli malololo.
Sawa, achana na yote. Nilikupa kazi. Umpole ile cheni, umefikia wapi mpaka leo?
Ah, mkuu, naweza nikasema ajali kazini.
Huu ndo uzembe wenyewe huu.
Swala, mimi ni kweli nilitaka kujaribu kuichukua ile cheni. Ila kwa mazingira leo nitokea pale nikajisikia kama homa sio homa, kichwa sio kichwa, na hisi ilikuwa UTI. Nilipigwa shoti pale mkuu. Aisee. Yeye nahisi kaa UTI sugu. Ila nikasema sio swala. Na hapa nyewe mkuu, tukitoka hapa naenda kumchukua dadangu Kigagula Unonje. Naenda kuchora naye pale pale mtaani kwake. Naenda kucheza naye sindimba pale. Ila
Sio unasema kwamba nitaenda nitaenda, alafu bado umelikalisha tu hapo. Linyanyue kalifanyishe kazi huko. Sio unakaa kaa hapa nini?
haina shida mkuu wangu.
Unakaa unajichekelekesha, unajichekelekesha nini?
Hasira mkuu wangu hazisaidii chochote. Hasira wanasemaga hasara. Mimi niache tu mkuu wangu niende nikapeleke Kigoma hapa nikanijazie nzi. Huyu mtoto aweze akatutawala sisi.
Yaani unakuja kabisa unajichekelekesha, unajichekelekesha. Sasa huyu anamfuata nyumbani na Nonje. Kama je nyumbani atamkosa, hakiwepo adili naye.
Hivi ananipandaje mimi kichwani? Nyashi langu kabisa, yani analikumbatia mkulima. Hey. Mkulima, kazi unayo.
Tumekuja site, tumekuja nyumbani hapa, japo sio nyumbani kwetu. Sasa bwana mkulima, leo kimekuja kikosi cha kazi, zima moto hapa. Leo tunatindua tindua hapa, si greda au naongopa dada?
Kweli kabisa, leo lazima kuwake.
Hapa lazima kuwake.
Leo lazima kuwake.
Ili ni greda lazima lichimbue, lichifue chifue. Dadangu una mambo wewe. Sasa hapa maongezi yasiwe mengi. Hapa maongezi machache, kazi kwa wingi. Sasa hapa natakiwa uchome ndani ukaangalie kinachokuwepo tufanye yetu. Na kama utamkuta hamna kumwacha salama, ni kumaliza. Sawa? Haya, choma ndani. We. Vipi? Eh? Ah. Wewe ni dada muoga wewe. Uongo, uongo, uongo. Uoga dadangu, wewe ni muoga wewe. Hamna chochote hapo. Hamna chochote bwana dadangu. Hiyo mikono yako ulishika labda maji hapo, umetetemeshwa kidogo. Gusa tena, hamna kitu hapo. Rudia bwana. Unakuwa mzembe mzembe kwenye kazi. We. Kumbe wapo serious. We, nyanyuka dadangu. Nyanyuka dada. Ah, mtoto mpaka kashakuwa mgumu huyu. Kumbe hata tuzoee. Nyanyuka dadangu, nyanyuka. Pole, pole dadangu. Isiwe shida, tutamrudia tena siku nyingine. Tondoke, tondoke, tondoke.
Hapigiki. Naenda kufa naye huko huko.